Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni Masanja Mkandamizaji au Pastor Masanja au niite tu Masanja, vyote ni sawasawa. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa tukio kubwa kabisa kwenye nchi ya Tanzania ambalo ninataka nihakikishe kusema halijawahi kutokea. Kwa nini nakwambia halijawahi kutokea? Kwa sababu tumeshuhudia audition nyingi sana za kutafuta waimbaji, lakini zenye masharti kama waganga wa kienyeji. Vitu kibao, vikolokolo, fomu inauzwa 500, sijui kinauzwa buku, chukua hapa, njoo hadi hapa, vitu kibao. Lakini jambo ambalo limenifanya na mimi niwe part of hii kitu, kukubali kusupport haya maono makubwa, ni ile ambayo watumishi wa Mungu wao wako nayo kwenye platform nzima hii ya COAF. Kwa sababu cha kwanza walichofanya, wamefanya kama vile Yesu alisema. Mnaosomaga Biblia mnajua maandiko yanasema Yesu anapoondoka alisema naenda kuandalia makao, alafu nitarudi kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana cha kwanza ambacho COAF walikifanya, wameandaa kwanza makao, ndio wanakuja kuchukua waimbaji ili waje eneo ambalo tayari limeandaliwa. Can you imagine? Hili eneo sio la kukodisha, hapa sio pa kupangisha, hapa ni eneo la COAF ambao wameliandaa kwa ajili ya waimbaji. Shida kubwa ya waimbaji wetu Tanzania sio tu vocal, ni vifaa. Kuna vijana wengi wana vocal lakini vifaa, mtu anatumia PSR ya zamani, old model, hazitumiki ulimwenguni. Utasikikaje mwimbaji hapa? Mic mpaka anapiga. Ukiona mtu anagusagusa hii mic, kuna shida ya vitu hapa. Hapa vitu vyote ni digital. Iko wapi ile iPad director? Hapa vitu vinaguswa kwenye iPad. Sijui hata imewekwa wapi, nilikuwa na sogeza hapa watu waone. Yaani unajua kuna watu huko mtaani wakionaga vitu wanavichukuliaga kawaida. Hapa kila kitu unachokiona mwanangu kinaguswa hapa kwenye iPad. Unaweza ukajiuliza nini? Hapa ni madigital. Gusa hapo director. Hivi ni vitu vya kizungu. Unaona unabonyeza namna hii, sio mnafanya audition mtu analimixa hapa hadi kule, unasukuma mafeda, sukuma haya vitu hivi hapa. Maana hivi. Unaona kitu? Ukigusa hapa vitu vinaitika huku nyuma. Angalia quality ya vinanda. Hii inaitwa Roland. Hii hapa nyinyi waandishi wa habari, nyinyi kwa level ya waandishi wa habari nyinyi hamna namna mnaweza kununua hii kinanda. Budget ya hichi kinanda. Angalia kuna gumotif huko kule. Sijui kama hiyo sijai hata kuiona hiyo inaitwa Juno DS. Hiyo DS hiyo sijui ina maana gani, lakini ni kitu unajua kabisa ni kitu fulani hivi, sio cha kisport sport, kwa sababu tumezoea ma PSR kila mtu anayajua. Hapa kila kitu, angalia monitor. Hili ni eneo tu, yani hapa waimbaji wanakuja, mnapiga zoezi lenu humu ndani, vitu vinatema namna hii, mabezi yako kama yote namna hii. Watu wanakaa kule, wapigaji hamna mambo ya kusema, niwashie monitor, wanaweka kitu kinaitwa nini kile mwanangu?
Inia.
In-ear. Unakiweka hapa, hamna makelele kelele, mpigaji anapiga. Si mmeona hapa mlivyoingia mwanzoni vitu vilikuwa vinajaribishwa. Sasa nataka niwaambie Watanzania ambao mnanisikia, tumieni hii nafasi. Mungu huaga anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu specific wanaojua kuzitumia nafasi. We ni mwimbaji unanisikiliza sasa hivi, tafadhali sana, maeneo yaliyotajwa kwa ajili ya kupata fomu ya COAF usipoteze time, zinaishaga. Unaweza ukafika hapa namba ukaambia namba imetosha. Auditions zinafanyika tatu ili kuwa accommodate watu wote. Ndio maana umesikia zinafanyika kwa siku tatu. Maana yake watakaofanya leo wasiseme tulikosa nafasi, watakuja siku inayofuata, watakuja. Alafu one of judges ni kutoka South Africa. Can you imagine? Ndio uelewe kuna watu wanajipanga vitu. Kuna matukio mengine watu wanaandaa audition kama hizi, unasikia jaji ni kwa sababu kwenye kwaya yao ndio anaimbisha, soloist wa kwaya yao ndio anakuja kuwa jaji. Hapa wanakuja watu wenye viwango vya dunia. Ukigugo jina lake hadi lina kidute nini?
Siyanqoba.
Siyanqoba. Hivi mtu anaitwa Siyanqoba, unaweza kuiandika wewe mwandishi hiyo Siyanqoba? Kwa hiyo uone watu walivyojipanga kuhakikisha hii kitu inakuwa babu kubwa. Sasa nitumie nafasi kuambia waimbaji, mlikuwa mna maombi, mna mifungo. Mwaka huu tangu umeanza makanisa yote yamekuwa na mifungo, yamekuwa na ibada za maombi, mmelia ile mwaka mpya, mmegaragara, Bwana awape connection. Hii hapa. Connection tayari imekuja, futa machozi, noa voko, acha kunywa kunywa vitu vya baridi, kaza msuli, nenda baharini, imba, subiri siku ya audition uje ukamue upate nafasi. Ukiwa kwenye hili likwaya, andaga na passport.
Yeah, kabisa.
Ili mwanawane sio litimu tunalotengeneza la kuimba tu Mwembe Yanga, sijui mnatoka hapa mnaenda Tegeta mwisho, Tegeta Nyuki, mnarudi hapa Mbagala Kuu, mnaenda sijui Rangi Tatu za Kem, sijui Maji Matitu. Hii ngoma mwanawane andaaga na passport. Ninachopenda wakati tulikuwa tunazungumza na director, ninakumbuka mara ya mwisho tulikutana na huyu director Marekani. Waandishi sema Marekani.
Marekani.
Semeni hamjai kufika, mtakosa neema ya kusafiri. Tumekutana na director Marekani akiwa na kwaya nyingine hapo, wanahudumu kule, na mimi niko kwenye mitikasi yangu mingine ya Injili Marekani. Sasa wakati ananiambia haya, nikamwambia unataka kwa ajili ya maono yetu ya Tanzania au ya ulimwengu? Alivyoniambia ya ulimwengu, nikawa sina hata mjadala naye. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi kuambia Coath Music imejipanga kuhakikisha ina support vijana wa Kitanzania, inabadilisha maisha ya watu, lakini inawatambulisha kwenye ulimwengu, and the end of day inahubiri Injili. Kwa sababu sisi hapa hatuimbi ndombolo ya solo. Hapa mwanawane ni gospel. Unavyokuja kwenye audition hii, uwage unakuja umejipanga, unajua kinachoimbwa hapa ni Injili. Haleluya.
Amina.
Ukija hapa na verse, oh, paja lako ninaona miguu. Njoo na nyimbo ya gospel. Mnanielewa jamani? Usije ukaja hapa kuna verse ukianza nakwambia una sauti nzuri, lakini hiyo message hapa haipiti. Sisi hatuna ubaguzi wa dini. Umeelewa? Lakini njoo ukiwa unajua kusudi la Coath Music ni nini. Alafu fuata hilo kusudi, vingine Mungu anavitengeneza, maisha yanaenda. Niwaambie ninavyomaliza, waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kujiunga kwenye audition hii na mkapata nafasi ya kuwa kwenye hii kwaya. Nawaambia tena, kwa sababu niwaulize nyinyi waandishi wa habari, YouTube wakifunga mnaishije? Wengi hapa mmetoka vijijini, mmekuja hapa town, YouTube mlivyosikia unaweka tu mauzui, mzigo unaingia, mnaweka mzigo wanangu. Sasa hivi umeungaunga, ulikuwa unafanya na simu na simu na simu, umeunga, umepata kamera mwanangu, vitu vinaenda, unapata hela. Sasa how YouTube wakiamua kubadilika, njoo hapa kwenye Coath. Unaimba Coath huku unapiga matirio yako unapeleka hewani. Wakibumburuka YouTube unaendelea na una huduma ya uimbaji na mnaenda vizuri. Nimeona Mchaga amejaribisha kuimba hapa na uzuri wake. Nasibu mwanangu tambia kumbe dogo muimbaji, mwacha aje kwenye audition dogo, njoo kwenye audition uje upate mzigo hapa. Hapa unapata connection. Wengi nyinyi hamjaoa, unavyoimba kwanza watu waelewe. Ndio maana tulianza pale mwanzoni kabisa kwa kusema tunapozungumza kwa habari ya Coath Music, tunazungumza kwa habari ya muziki wa Injili. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kabisa ni mtu aje akiwa anajua anakuja kuimba muziki wa Injili. Ndicho tunachokifanya hapa Coath Music. Alafu vitu vingine, unajua Mungu alivyo. Sisi wote unaotuona leo, mimi leo mnaniona mchungaji, lakini si mnajua mimi nimeokoka tu juu kwa juu. Mimi nilikuwa sio mlokole tangu nimezaliwa. Nimeokoka ukubwani. Kwa lugha nyingine, kuna mtu atakuja hapa hajawahi kuokoka, lakini ana kipawa. Akifika hapa, Mungu mwenyewe anajua umuhimu wa watu kwa majira na nyakati. Kupitia hii platform kuna watu watamjua Mungu kutoka kwenye hii Coath Music. Kutoka kwenye Coath Music tutaenda kuhudumu sehemu huko, kuna watu watamjua Mungu kwa ajili ya huduma ambayo vijana hao watafanya. Kwa hiyo watu waelewe ya kwamba hapa hatubagui dini, hatusemi uwe umeokoka hujaokoka. Wewe njoo ili mradi unahisi ndani yako una kipawa na unaweza kumwimbia Mungu nyimbo za Injili. Njoo ukikubaliana na utaratibu wa hapa, kwa sababu sisi hatuwezi kuinuka hapa utegemee eti kabla ya kuimba tunywe kidogo ndio tuimbe. Kama unakunywa si hatutakunywa. Au utegemee utafika hapa kwenye maspika sijui utapiga chita kichita. Hapa gospel. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hapa ni unavyokuja vigezo gospel. Uwage unakuja unajua hapa ni eneo la Injili. Unasemaje direct?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ukija hapa mwanangu ni gospel.
Mchungaji, kuna
Jambo kubwa nataka nikwambie uelewe mwanangu kwamba kwenye maisha ni lazima tuongee. Whether ni tunajibishana au hatujibishani, kuongea ni mnaongea. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini unasema tunajibishana. Mimi ukipita kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, mimi naongeaga na watu wangu, kwa sababu ukumbuke wale mimi kwangu ni washirika. Yaani wale mimi ni washirika, mimi mchungaji wao. Kwa hiyo mtu anaongea na washirika wake. Kwa hiyo ukiona mimi naongea na mtu pale, ni mtu anaongea na washirika wake. Ndio maana stori zangu mimi nazoongea nao nisikie kulingana na hicho kitu alisema, ndio nitaenda pale chini yake nimjibu. Kwa hiyo sio kwamba tunajibishana, ila uwaga tunaongea mimi na washirika wangu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na enjoy sana hiyo life.
Unaumia sana mtu akiulizia masuala ya DNA ya mtoto.
Na enjoy, kwa nini niumie? Na hata mimi usiona nimeandika pale juzi nikaambia pia tunaanzia story kwenye hiyo. Sana umia nini mwanangu kwa mfano? Alafu leo tuongelee habari ya Coath. Tuongelee habari ya Coath. Jamani, limebaki swali moja kabla hatujafunga AC.
Kwa kujibu swali la Vido ambalo alisema kwa ile swali alisema kuna waimbaji wengine ambao wako sehemu nyingine tayari, labda wanakwaya wako.
Video alisemaje? Video umeuliza maswali mengi.
Vipi kuhusiana, itakuwa kama masuala ya lebo, labda mtu akija hapa anakuwa hapa tu.
Yani hivi. Hii nimeshaelewa, usitumie calories nyingi. Nasemaje? Yaani watu waelewe Coath Music sio kanisa. Umeelewa? Sio kanisa. Hii ni timu inayosukwa au ni kwaya kubwa inayotengenezwa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu mzima.
Inazo taratibu. Sisi hapa kwenu na nyinyi waandishi wa habari hatushei taratibu za Coath Music. Taratibu za Coath zitatajwa kwa wale ambao wameshinda, tuwaambie utaratibu wetu 1, 2, 3, 4, uangalieni. Mnafikiri mnaweza kuendana na utaratibu huu? Lakini kwenye audition tunawakaribisha, wakija ndio wataona utaratibu. Lakini hatuna maana kwamba tuna shida mtu akitoka sijui kwenye kanisa fulani, sijui akitoka, si hatuna shida na mtu, hatuna shida na dhehebu lake. Tunataka watu waje waonyeshe kipaji, wakishinda tutawapa utaratibu wa Coath Music, unafanyaje kazi, tuna rekodi lini, target yetu ya kufanya matamasha, mifungo, unajua kuna mifungo, lakini kuna training tour, unaelewa, mnaenda huko Birmingham, umeelewa? Mnaenda Antananarivo kupasha mazoezi na vitu vya namna hii. Mtu ana uwezo huo. Na moja ya vigezo ambavyo ni lazima hivi hata director hajaniambia, lakini mimi nataka nikwambie tu kama siri. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe afya yako inaruhusu kupanda ndege, kwa sababu kuna ruti nyingi za mwewe. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kupanda ndege, yani utapunjika. Asanteni sana. Kabisa, hadi sasa hivi target ambayo tumejiwekea ni target ya kutengeneza kwaya kubwa sana. Na tunaogopa kusema hivi kwa sababu kuna watu watakuja, watu waga wanakata tamaa wakiona tu. Utakuja day one hapa, utakuta pamejaa watu, useme katika watu ndio walisema wanahitaji hiyo kwaya iwe na watu 100, mbona washatosha, basi ageuze. Kwa hiyo hatusemi namba ya watu tunaohitaji kwenye kwaya, tutawaambia baadaye hao watu wetu watakao kuja kwenye kushiriki. Jamani, tunawashukuru sana. Jambo la mwisho ni waombe waandishi wa habari. Subiri, subiri, subiri kabla muondoe vitu vyenu. Subiri. Nataka tuombe kwanza kabla tuondoe hivi vitu. Mnakuwaga na tabia, tunashare habari, tumezungumza mambo mengi, mnapost kaeneo hivi tu. Kwa hiyo message guzima haguendi hewani. Sasa nataka niwaambie kabisa jambo hili, balozi ni mchungaji. Mimi Mungu ninayemtumikia ana nguvu, nikitamka kitu kinakuwa. Kwa hiyo usipoipeleka hewani hii, nataka nikwambie miezi mitatu unakosa habari. Yaani miezi mitatu channel yako inakosa habari, au unapost vitu hamna mtu ana view. Unapost kitu ni unajiangalia wewe tu na watu wenu wa ofisini kwenu. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuinua vipaji ambavyo umeweka juu ya watoto wako. Tumewaita waandishi wa habari, tumeshare nao habari hizi Mungu, ili wawaambie ulimwengu. Najua katikati yao wako wabishi ambao Mungu ana tabia, wanachukua habari ya saa zima au nusu saa wanapeleka dakika 2, hata ujumbe haujulikani. Ninatamka Mungu, yoyote atakayejifanya kukatakata hizi habari ili zisiende kwa ukubwa, akose kazi miezi mitatu, au channel ifungiwe, au anavyolipia TCRA kule isahaulike malipo aliyolipa, kwamba aliwahi kulipia ionekane hajawahi kulipia hata mara moja, ikamatwe ifungwe isiweko tena. Asante kwa sababu hawatafanya hivyo, na ndio maana habari zitaenda sana kwa watu. Zaidi ya yote Mungu, ninawaombea waandishi wa habari Mungu, ninayajua maisha yao. Mungu, hawa vijana ni wasumbufu. Hawa vijana wamekuwa wakizitumia hizi mic Mungu, ninajua mbinu zote. Nilikuwaga nayo ile Masanja TV, na wajua hawa vijana Mungu. Ninaomba uwasaidie vijana hawa wakujue wewe. Wakikujua wewe Mungu, dunia hii imebadilika. Mungu wangu na baba yangu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa vijana ambao hawalali. Kuna vijana hawalali usiku Mungu, wanalala usiku kucha. Wanajifanya wanatafuta habari, kumbe wako kwenye matukio ambayo sio ya kutafuta habari. Nyumbani wengine wana wachumba wao hapa wanaishi bila ndoa, wanaishi nao kinyemela nyemela. Wengine wanakaribia kufungishwa ndoa za mkeka. Bwana Yesu, wasaidie vijana hawa waingie kwenye ndoa ambazo Mungu umeziruhusu. Asante kwa sababu utawatetea, utawatunza na kuwafanikisha kwenye mipango yao. Nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Sasa nimeshaomba, Mungu amesikia. Isiende habari hewani nzima muone.